Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya channel hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment au jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zote zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengi zaidi. Channel ni Muteba TV. Leo tumekuletea habari na taarifa nyingi kwa ujumla, ambapo waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuwasili Uvira tangu jana ya tarehe 11 mpaka leo tarehe 12, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia ameweza kuambatana na wengi tu, ameweza kuambatana na wengi mno, na akiwa na waziri mwingine ambaye anajulikana kwa majina ya Eliezer Ntambwe, na yeye pia amedema Uvira. Kama sijasahau ni mara yake ya kwanza kabisa Eliezer Ntambwe kuweza kufika Uvira tangu achaguliwe kuwa waziri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, lakini matumaini ya watu wote wa Uvira na watu wote wa Kongomani, kwa sababu ni ugeni mkubwa sana ambao umeweza kufika hapa Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, ameweza kupokelewa na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ameweza kumpokea, lakini pia na wanajeshi wengi wengi sana ambao wameweza kumpokea. Unajua tangu juzi kulikuwa maandamano makali, watu wameweza kufariki pale ambapo watu walikuwa wanadai kwamba General Kasita hawezi kutoka Uvira, lakini taarifa zimeweza kutufikia kwamba yeye kabisa alitoka Uvira. Lakini kwa ugeni mkubwa huu ambao umeweza kufika Uvira kwa mara ya kwanza, mawaziri hawa kuweza kufika maeneo za Uvira. Wakongomani wetu au watu wengine wengi wanategemea ya kwamba kufuatana vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea, amani inaweza kurudi. Lakini amu ya watu wengi kama mnavyoona, ndo huyu hapa ambaye yuko hapa. Nitakwenda kukuwekea video kwa ujumla na utakwenda kuona, nitakwenda kukuachia nisiwe mwongeaji sana. Ndo huyu ambaye amevaa linete hapa, huyu ambaye anaonekana hapo kwenye skrini yako ya Muteba TV. Tuende tukuachie video hii uende kuona jinsi alivyopokelewa Uvira, ugeni mkubwa, ugeni wa hatari kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini watu wengi wameweza kuhojiwa na wakizidi kusema ya kwamba inatakiwa gisa amefika, watu wana amu ya Kamanyola igombolewe, wana amu ya Bukavu igombolewe, wana amu ya Goma igombolewe. Kwa hiyo kama uongozi huu umefika, inatakiwa raia waweze kutoa malalamiko yao. Nafikiri tangu jana tarehe 11 hajazungumza, lakini leo tarehe 12 tunafikiria kwamba anaweza akazungumza, na akizungumza na raia tutawawekea hapa tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kama mnavyojua hali ya vita inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bado hali inakuwa tu maeneo mengi sana bado yanashikiliwa na M23, ikiwa ni Goma na Bukavu. Lakini kwenye mashamba za vita bado kumetulia kabisa, hakuna mapambano yanapoendelea. Unajua sisi kama Muteba TV huwa tunakuletea taarifa moto moto, taarifa hatari zinazopatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kama umesikia tupo kimya kuhusu masuala za vita, ujue kwamba hakuna. Lakini watu wa kutosha karibuni 10 wameweza kufariki maeneo za Uvira kwenye maandamano ambayo yaliweza kufanyika. Kwa hiyo mategemeo makubwa sana, tusubirie tuangalie kile ambacho kinachoendelea. Lakini ameweza kupokelewa na wengi sana Uvira, wakina mama, watoto, wazee na wapigaji wa ngoma, ameweza kupokelewa kwa shangwe. Nisiwe mwongeaji sana, hebu tutazame, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye anazidi kukupa taarifa moto moto. Usisahau kujabone, hebu tutazame tusimalize uondo.
Pour tout le monde. À droite. À vous. À droite. Côté. Armée.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kabisa kwenye meza yetu ya duara ya Muteba TV, na wakati tunapokupa taarifa hizi na tunazidi kusubiria taarifa zingine, wakati akiongea akifanya mikutano na raia, pia tutakuletea habari. Najua wale ambao wako mbali hawako Uvira, wako duniani kote, wale ambao wanatufuatilia wakiwa Canada, wale ambao wako Marekani, wale ambao wako Australia, wale ambao wako France, wale ambao wako DRC penyewe pale, na wale ambao wako Goma, na wale ambao wako Burundi, na wale ambao wako Tanzania. Maeneo ni mengi sana ambapo mnapotufuatilia channel ya Muteba TV, akiweka tu kikao au akizungumza na raia, tutakuja kuletea tena habari hizi, kwa sababu kila mmoja anataka kujua na kusikiliza ya kwamba huyu waziri wa mambo ya ndani, unajua waziri wa mambo ya ndani ni mtu mkubwa sana, ndo anajua mambo yote ya ndani ya nchi. Hakuna mgeni anaweza kaingia hajui, na hakuna mgeni anaweza katoka hajui. Kwa hiyo yeye ni waziri wa mambo ya ndani, ni waziri wa mambo ya ndani. Kila kitu kinachopatikana pale DRC ni lazima akijue. Lakini pia ameweza kuambatana na wabunge, ameweza kuambatana wabunge, ameweza kuambatana na wengine mawaziri kama vile huyu waziri wetu ambaye amechaguliwa siku hizi Bwana Eliezer Ntambwe, ambaye pia anakuwa ni mtangazaji kabisa wa shene yake, ambayo na mpaka sasa bado hajaanza kutangaza kabisa tangu achaguliwe akiwa waziri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tutazidi kukupa kile ambacho kinachoendelea. Lakini kwenye uwanja wa vita bado kuko kimya kabisa, ikiwa maeneo za Katogota, maeneo mengine ya Kamanyola, hakuna vita inayoendelea maeneo hayo. Hata Minembwe sasa hivi kumetulia, hakuna kinachoendelea sasa hivi. Lakini General Kasita inajulikana kwamba ameshatoka kabisa, lakini bado watu wengi sana wanaubishi wakiwa wanasema kwamba je, ametoka au hajatoka. Kama unavyojua channel yako bora zaidi ya Muteba TV, tutazidi kukuletea habari kuhusu Gasita. Nafikiri kila mtandao, kila mtu ameposti Kasika, Kasika, mambo mengi sana yameweza kutembea kwenye mtandao ya kijamii, lakini inasadikika kwamba ametoka na sasa hivi shughuli zote zimeweza kurejea maeneo za Uvira. Baada ya mgomo mzima wa siku 6, na watu kadhaa wameweza kufariki kabisa kwenye mgomo huu, kwenye migomo hiyo, migomo baridi ambayo iliyokuwa inaendelea. Lakini kwa sasa hali halisi inaanza kurejea mdogo mdogo, na hasa hapa ambapo waziri wa mambo ya ndani ameweza kufika ugeni mkubwa sana maeneo hayo ya DRC. Lakini tuandikie unatupata kutoka wapi, kama popote ulipo tuandikie basi kama unatupata kutoka nchi gani, kutoka maeneo gani, ili tuweze kujua masafa ambapo channel ya Muteba TV inazidi kufikia. Basi tukutane tena panapo majaliwa. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji wako ambaye nimezidi kukupa habari moto moto. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine. Usibanduke kwenye channel ya Muteba TV kwa sababu kuna taarifa zingine zitakuja, ni nyingi sana. Ni nyingi mno zitakazokuja hapa wakati atazungumza, lakini pia kuna taarifa zingine tutakazopandisha hapa ambapo tuweze kujua milimani kote kuna hali gani inapoendelea wakati tutakupandishia hiyo interview ambayo imeweza kufanywa na Bwana Janvier Kaluya. Usikose kuifuatilia taarifa hiyo. Majina yangu naitwa ni Muteba. Chao.